Yeah, lakini pia tulipata nafasi ya kupiga story na Alikiba ambaye alijitokeza kama surprise na kwenda kuperform ngoma ya Utu pale kwenye stage, au sio? Ilikuwa noma kabisa, na video ambayo Alikiba ameenda kama kumfanyia surprise pale Billnass na Nandy imekuwa ndo video namba 1 on trending mjini YouTube pale, ikipiga views zaidi ya 400,000 kwa siku moja tu. So ni kitu fulani hivi kikubwa sana na ipo kwenye YouTube channel yetu ya CLOUDSMEDIA, so go and check it out. Lakini for now, huu ni ujumbe wa Alikiba kwa Billnass na Nandy. Maneno yake ya usia. Yo, King, what's good?
Kiukweli sio vitu vya masiara, sio vitu vya masiara. Ndoa ni commitment kubwa sana. Ndoa ni commitment kubwa na wasione mchezo, lakini vile vile ni mchezo tu. Changamoto kubwa ni kwamba unajua ndoa sasa hivi tumefanya kuna rules. Umeelewa? Sisi tunageuza kuna rules, lakini ndoa, maisha ya relationship na kwenye ndoa hayatofautiani sana, japokuwa kwenye ndoa kuna rules, lazima kuwe na sheria. Lazima uelewe kwamba mwenzako akifanya nini, akifanya nini, usipomfanyia hivyo basi tayari umeshapata dhambi. Lakini ukiishi katika scenario ile ile ya relationship ya mapenzi ya kawaida ndio huwa inadumu. Lakini hawa kwa wasione kwa sababu ni washikaji, umeelewa? Lakini kwenye ndoa kuna vitu vina change. Lakini vile vile wana uafadhali kwa sababu ni washikaji, ni marafiki. I hope watakuwa na masikilizano, wataishi kwa vizuri, wapendane, kwa sababu wanapendana obviously tunaona. Kuwa mastaa sio sababu, lakini hawa ni washikaji, yani hawa ni marafiki, wameoana. That's how it's supposed to be. Unajua tunashauriwa uwe mtu ambaye umezoeana sana. Kwa hata mapenzi yakikorofishana, lakini mazoea yanawalinda.
Oh my love, na ndo maana tamaa nazizuia. Oh my love, ninatupa maelfu kwa mamia in this world, ila wewe pekee nimekuchagua. I swear to God, na umebarikiwa na utulivu, umebarikiwa na utulivu, licha ya
Hey, licha ya upole.